Cha somo kinachosema imani inayokuhakikishia mavuno utoapo sadaka kwenye madhabahu kama mbegu. Imani inayokuhakikishia mavuno unapotoa sadaka kwenye madhabahu. Sadaka ipi? Sadaka yenye thamani sawa na mbegu. Na tulipokuwa tunaweka msingi juu ya hili somo, tulisema mambo mengi, na mimi nitarudia machache, lakini mojawapo tulitoa tafsiri ya aina ya sadaka tunayoifundisha kwenye somo hili. Mara nyingi mtu akisikia sadaka anawaza fedha, anawaza vitu ambavyo anavitoa kwenye kikapu, lakini tuliweka katika upana wake kwamba tendo lolote unalolitenda baada ya kumwamini Mungu, kwamba wewe si tena mwabudu mashetani. Tendo lolote unalolitenda baada ya kubatizwa, baada ya kukubali imani hii, kama unalitenda kwa Mungu, lile tendo ni sadaka. Na ukisoma neno sadaka katika tafsiri mbalimbali, sadaka maana yake ni ibada. Kafara maana yake ni ibada. Kwa hiyo tendo lolote unalolitenda kwenye madhabahu ya Mungu, iwe ni utumishi wako, iwe ni kufagia, iwe ni chochote umekifanya kwa Mungu, hicho ni sadaka. Sasa kwa nini tunajifunza somo hili? Tumeona kuna utoaji mwingi wa sadaka usio imani, na kwa sababu utoaji huo hauko kiimani, unaondoa ile uhai wa sadaka yenyewe, unaondoa ile thamani ya sadaka kugeuka kuwa mbegu. Na ndio maana tumetaka kujifunza kwa makusudi kabisa kwamba kuna imani inayokuhakikishia kuvuna, kupokea kwa lugha ya sasa. Kuna imani inayokupa hakika, inakuashua kwamba utapokea. Imani ipi? Ni ile imani ambayo kila tendo unalolitenda, utoaji wako wa sadaka kwenye hiyo madhabahu, unatoa kama mbegu. Yaani haufanyi rahisi, haufanyi kama tu unafanya upite, haufanyi ili tu kwa sababu una jina. Kuna tofauti ukisevu kanisani kama mzee wa kanisa tu haitoshi, lakini kuna tofauti ukisevu kanisani, ukitumika kanisani kama mtumishi, sio tu kwa sababu ya kuchaguliwa, ila unajua kwa tendo lile mbingu, Mungu mwenye huduma, Mungu mwenye kanisa, Mungu aliyekuleta anatukuzwa. Bidii, maandalizi, utii, kila kitu kitabadilika. Kuna tofauti kufanya mambo kwa tangazo la mchungaji, kuna tofauti kufanya mambo yoyote unayofanya kwa sababu yametangazwa, na kuna tofauti ukifanya mambo hayo hayo kama sehemu ya utumishi wako, kwa sababu kumbuka ninachosema, chochote unachokifanya kwa Mungu baada ya kuamini, tendo hilo ni mbegu, ni sadaka, sadaka ambayo inadai mavuno, inadai baraka, inadai kuongezeka. Sasa ufanyeje? Ni lazima ujifunze kutoa, kufanya, kujitoa kwa imani. Haleluya! Imani ipi? Imani ambayo ni uhakika wa yanayotarajiwa, mambo ambayo hayajaonekana kwa macho ya nyama bado, lakini kwa anayeyatarajia mambo yale kwake ni bayana. Mfano, kama unafagia kanisa na una matarajio kwamba kwa tendo hili Mungu atanibariki, wewe unayetarajia before haujaona hizo baraka, kwa sababu wewe unazitarajia na unaziamini, kwako wewe ziko wazi. Wakati wengine wanakushangaa, mbona anafagia kanisa peke yake? Mbona wewe, kwa sababu una unachotarajia, wewe unajua unachotarajia, na kwa imani ile kwako wewe Kwa hiyo imani, hizo baraka, hiyo neema, huo ulinzi, chochote unachomwambia Mungu kwako wewe ni bayana. Kwa hiyo ile Jumapili tuliangalia tafsiri hiyo ya sadaka, tafsiri kadhaa, lakini tukaja sasa tukaangalia mambo ya kuzingatia, na tuliangalia mambo kama matano. Mambo gani ya kuzingatia ili ile sadaka unaitoa wewe igeuke kuwa mbegu kwenye madhabahu? Aidha ni sadaka iliyo kwa mfumo wa kitu, aidha ni sadaka iliyo kwa mfumo wa tendo, aidha ni sadaka ya namna yoyote ile ambayo Mungu amekupa neema kuitoa, aidha ni sadaka ya mawazo yako. Kuna watu hawajui kama mawazo pia ni sadaka. Hakuna kitu kibaya Mungu anachokikasirikia kama ana wataalamu kanisani, wataalamu wanaojua kupanga vitu, wanaojua kuweka mambo vizuri, halafu wanaona hayo mambo hawajawahi kutoa sadaka ya mawazo yao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na watu wote toa, akaamua kusema, akaamua kutoa idea, akaamua kufundisha. Na nikakwambia kwamba kama sadaka yako ni mbegu, pia tulijifunza kidogo juu ya mbegu, kwamba duniani hapa moja ya kitu kinachotunzwa kwa gharama na kinaangaliwa kwa umakini ni mbegu. Hata hapa sisi tunafahamu tuna vituo kadhaa ikiwemo Katrini na vituo vingine ambavyo watu wako hapo wameajiliwa, shughuli yao ni moja tu, wanatafiti juu ya mbegu, wanatafiti juu ya udongo, wanaangalia. Kwa nini? Ndani ya mbegu hatuoni mbegu, tunaona mavuno. Kwa sababu ya mavuno tunayoyaona, kwa hiyo mbegu tunaipa thamani. Na nikakwambia siku ile kwamba inategemea wewe unajiwekaje duniani. Inawezekana wewe ni mbegu au wewe ni chakula. Inategemea unavyoamua kuwa. Kwenye nafasi yoyote ambayo upo unajiwekaje? Wewe ni mbegu, wewe ni chakula. Na nikakueleza mtu akiwa mbegu anakuaje na mtu akiwa chakula anakuaje. Nikakwambia kwamba fedha ile ile inayopita mkononi mwako wewe ni ya chapati, lakini kwa mwingine ni mtaji. Maana yake kinachotofautiana sio namba ya fedha, ni jicho, namna ambavyo yule alionayo ameipa thamani. Yeye kwake ni mbegu. Ndani ya 100,000 yeye haoni 100,000, anaona mamilioni. Kwa hiyo atakuwa na 100,000, atatembea kwa mguu, sio kwa sababu hana ya kupandia bodaboda, ana mbegu. Na siku zote mbegu hailiwi. Mbegu sio chakula, ila ndani ya mbegu kuna chakula baadaye, kwa sababu mbegu ina tafsiri baadaye. Mbegu imebeba future. Nikakwambia kama ni hivyo, ukijua kwamba sadaka au tendo lolote unalotenda kwenye madhabahu ya Mungu linabeba thamani ya mbegu, utajipa attention, utajipa umakini kiasi gani kufanya kwa ubora. Kama utajua hata kuimba tu ni mbegu kwenye madhabahu ya Mungu, utajipa umakini kwa kiasi gani? Sikieni wakumbushe, tuna watu wawili walikuwa gerezani, hawakuwa na wakili msomi, Mwambukusi, hawakuwa na mahakama, hawakuwa nayo, hawakuwa na jaji wa kuwatetea, na ilikuwa ni usiku mmoja, kesho kifo. Walibaki na mbegu moja tu moyoni, wakipanda hiyo ikiota inaweza kusababisha matokeo. Na walifanya kitu kimoja bila vinanda. Biblia inasema Paulo na Sila walisifu. Hawakuwa na mtu hata simu ya kusema ise hakuna mtu yote anayetutetea, hayupo. Lakini walipotenda lile tendo kama mbegu kwa imani, milango ya gereza ni kule kule walikoimba, ambako wewe leo unakuimba bila imani na hauoni matokeo. Shida sio nyimbo, shida mwimbaji. Shida sio sadaka unayotoa, shida mtoaji. Shida sio muda unaotumia kwenye ibada, shida sio kanisa unaloabudu, shida mwabuduji. Ni wangapi unatoka nyumbani unamwambia Mungu, now I'm ready, nataka tukakutane na wewe Mungu? Wangapi? Na unakaa hapa unamwambia Mungu, nimekuja hapa, sina shida na mchungaji, sina shida na nani, nahitaji nikusikie, nahitaji nisikie neno langu leo, nahitaji nikusikie wewe, nahitaji nikuone wewe, nahitaji uniguse. Mungu yupo, shida sio Mungu. Shida sio matendo unayoyatenda. Haya unayoyatenda wewe unanung'unika, wengine walitenda wakabarikiwa.
Huku huku kufagia unakofagia wewe, huku unasimangi wenzako waliochelewa. Wengine walifagia wakisema haleluya, Bwana umenibariki, wakabarikiwa. Huku huku kutoa unakotoa, huku unasimangi, huku unalalamika, haupati baraka. Wengine wanakukimbilia, wanatoa kwa sababu wanamjua Mungu anayemtolea, wanabarikiwa. Shida sio matendo unayoyatenda wewe. Inawezekana una advance katika kutenda, na shetani hana shida. Akijua wewe ni mtoaji bila imani, atakuruhusu utoe. Atakwambia utoe hata pamoja na sifa. Huwa natumia huu mfano. Mwaka mmoja hivi nikiwa chuoni, nilialikwa kwenda kufundisha semina